Naitwa Hadija Mohamed, ni mmiliki wa eneo la 227 Block B Kinyerezi ambalo nilinunua mwaka 2008 na nilikuwa nalimiliki kihalali kwa sababu eneo hili lilikuwa upande ni sehemu ya watu asilia wananchi, na upande ilikuwa eneo la shule. Katika taratibu zilizofuatwa huku kwa wananchi kawaida nilinunua na hati ya ununuzi nayo, na eneo la mbele lilikuwa eneo la shule ambao kiuhalisia tunaweza kusema ni eneo la serikali kwa sababu shule inashirikiana na serikali, na walitoa taratibu zao za kumiliki eneo. Vile vile nilizimaliza zile taratibu kwa kufanya utaratibu walionipangia kwa kulipa milioni 10. Na umiliki wa hizo milioni 10 nilizolipa, makaratasi pia ninayo mimi. Akatokea jirani yangu ambaye tuko naye tunapakana viwanja, akaliingilia lile eneo. Mimi baada ya kumaliza kulipa pale, akaliingilia lile eneo na kudai yeye ni lake. Akanipeleka serikali ya mtaa kama mimi ni ya baraza la kata, kama mimi nimemwingilia eneo lake. Mimi nikawa nimefika na evidence zangu, nikatoa ya umiliki huku sehemu ya kawaida ya wananchi, na nikatoa ambayo upande wa shule. Kwa ile kesi nikamshinda. Wakati nataka kwenda kukazia hukumu, ikatokea yeye tena bado anaendelea kujenga, anafanya vurugu. Kila kitu nikafungua kesi mahakamani. Kila kitu kwenye kesi mahakamani yeye haji. Nimemfungulia kesi mara mbili, hafiki mahakamani. Ikabidi tuende kwenye tume ya Kijazi ambayo iliundwa na marehemu Mheshimiwa Magufuli. Kufika kule, tume ile ilikuwa mwaka 2022. Tume ile ikaangalia vielelezo vyangu na ikaangalia, wakamuita naye hakufika wala hakuleta vielelezo. Kuangalia vielelezo vyangu mimi pia nikapewa ushindi. Wakaamuru niende kwa ajili ya uchukuaji wa hati. Sasa kila nikienda kule nazungushwa. Kila nikienda nazungushwa, sipati hati yangu. Matokeo yake yule bwana amekuja yeye akalivamia lile eneo tena, akaenda akaliuza. Wakati eneo hana umiliki, umiliki ni wangu mimi. Akaenda kumuuzia mtu mwingine. Kwa hiyo mtu yule mwingine akaja wiki iliyoisha akatuma mwenyekiti wa serikali ya mtaa aje kusema kama hili eneo limenunuliwa na linatakiwa kuvunjwa. Mimi nikafuata taratibu, nikaenda kwa mtendaji, nikamweleza kwa mjumbe sehemu, yani zile taratibu ambazo zinatakiwa ufuate. Lakini nilipokwenda kwa mtendaji nikaambiwa nilete vielelezo. Nikapeleka vielelezo vyangu, nikapeleka kwa maengineer wa kata, wakaviangalia, wakaona vile vile mimi nastahili kufanywa ile eneo isivunjwe ili mgogoro uishe, kwa sababu vielelezo ninavyotoa mimi vinastahili pasivunjwe. Nikatoka hapo nikaenda kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu mwaka jana mkuu wa wilaya alikuwa anafahamu mgogoro huu na alikuja na baadhi ya watendaji kutoka jiji, kutoka ardhi na wamiliki ambao watu wa serikali wa shule, wote tulikuwepo hapa. Yule bwana aliwahi kufika. Alipoulizwa akaonekana hana umiliki. Akaonekana kama amekuja kusema uongo. Na OCD alikuwepo, mkuu wa wilaya akamchukua, akasema huyu maelezo yake haeleweki kwa sababu uwezekana wewe unasema yeye ni muhanga wa eneo hili lote, yeye anajitambulisha kama ni eneo la familia, wakati eneo hili lilitoka kwa mtu mwingine kutuuzia sisi. Kwa hiyo anajifahamisha kama hili ni eneo ya familia, kwa wakati sio eneo la familia. Kwa hiyo uongo ule ulivyo nini, akakamatwa, akawekwa ndani, baadaye akaja kumwachia. Mimi nikawa bado naendelea kufuatilia, nafanya process ya hati.
Kwa hiyo mpaka Januari mwaka huu bado kuna barua ya mkurugenzi wa jiji amemwandikia kamishna wa ardhi, haki yangu itendeke, nipewe, niandikiwe hati yangu na utaratibu ufatwe, kwa sababu tume ya Kijazi tulipokwenda iliamua nimilikishwe na kila mtu akae kwenye mipaka yake, yeye amiliki kiwanja chake na mimi nimiliki kiwanja changu, na kila mtu apewe haki sawa. Sasa nashangaa yeye tulipokwenda alipotoa taarifa kama hapa eneo nilipopewa taarifa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa panatakiwa pabomolewe. Mimi nilivyoenda kwa watendaji na nini, wale mainjinia wa kanda walizuia ile nini. Sasa hatuelewi yeye amepata nguvu wapi ya kuja kuvunja hapa. Mpaka leo nilivyoenda kuripoti huko kote wanasema yeye hawajampa kibali cha kuvunja. Na wanashangaa amepewa kibali wapi. Hawezi kupewa kibali jiji kama hawajawasiliana na hao mainjinia wa kanda ambao wamezuia yeye asivunje. Kwa ina maana Alhamisi hii tulikuwa na tunatakiwa tuende kwa ajili ya usuluhishi wa mgogoro kwa Mheshimiwa DC Mpogolo, ofisi yake, siku ya Alhamisi saa 3 asubuhi. Kwa yeye amevunja kabla ya kufika kwenye shauri. Kwa hiyo mimi nachoomba Mheshimiwa Rais, kama unanisikia huko uliko, familia yangu inapata shida. Wamewavunjia watoto wakiwa wanataka kwenda shule, wamewavunjia mabegi, vitu vingi vimepotea, madaftari, vitu vingi vimepotea. Hii sio haki. Watu watendaji wako wa chini wanakuangusha. Kama wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni tatizo. Ana malalamiko mengi, watu wanamlalamikia. Yeye kama mtendaji hakutakiwa kuja yeye kusimamia zoezi la ubomoaji, na amebomoa saa 12 asubuhi. Kuna ofisi saa 12 asubuhi ya serikali? Ilitakiwa sio peke yake, awepo mjumbe, wawepo polisi, sijui wale mainjinia wawepo, mtendaji awepo, mtendaji wa kata awepo, wote wakuwepo. Na wanaenda kuripoti shauri, wanashangaa kitu gani kimetokea, na wakati yeye alipewa zuio asibomoe. Sasa ina maana sisi tunapata shida sana watu wa chini, kwa sababu huyo mtu hawezi kutubomolea sisi, ni mtu mwenye pesa na anakaa yani huu ni unyanyasaji uliotumika kwa kweli. Huwezi kubomoa sehemu ambayo ushaambiwa wewe usibomoe na taratibu zinafanya. Wewe unaendaje kubomoa sehemu ambayo unaenda kuamsha watu saa 12 asubuhi, wanapoteza mali zao na nini? Wewe unatumia uwezo wako. Kwa sababu pale kwa mtendaji wanasema hakuja kuchukua watu pale, wakati sheria anatakiwa akachukua watu pale. Hakwenda kuchukua watu pale, ina maana ameenda kwenye kampuni sijui majembe sijui nini, amekuja na wale mabouncer 20 ambao wamekuja kufanya fujo na kubomoa hapa.
Mimi naitwa Hamisi Athmani. Mimi ni mkazi kwa hiyo nyumba iliyobomolewa leo. Mimi ilikuwa mida ya saa 12 ya asubuhi nagongewa mlango. Gongewa mlango nikafungua. Katika kufungua nikakutana na hao vijana ambao wametumwa kuja kubomoa. Lakini katika lile kundi mtu wa kwanza kumfahamu mimi ni mwenyekiti wa serikali za mtaa. Ndio aliongoza hilo kundi kuja kusimamia kuvunja hapa. Sasa wameanza kuvunja, ilikuwa wale watoto bado wako ndani, ni watoto wadogo. Ikabidi sasa pale lifanye juhudi wale watoke nje wale watoto. Lakini kwa bahati nzuri wakatoka, na mimi nikafanikisha kutoa vitu vyangu, na bahati kidogo kuna lile kundi lililokuja, kuna wengine wawili watatu walikuwa kidogo wana ule ubinadamu. Kwa hiyo wakanisaidia kutoa nje. Lakini baada ya kutoa pale, basi kilichofuata tu ni nyundo, kwa sababu kijumba chenyewe cha vyumba viwili hapo hakikuchukua hata robo saa, ikawa wamevunja kadondoka hapo, basi wakaondoka.
Kwa majina naitwa Mama Chitanda ambaye ni jirani wa Hamisi. Niliamka saa 12 na dakika 33 kama sikosei. Nikasikia kishindo cha, yani kama mtu anavunja hivi. Sasa nilipokuja kutoka na chungulia, nikakuta Nyumba ya Hamisi, yani nikakuta watoto wanavutwa, Hamisi mwenyewe anatolewa nje. Nilipofika pale nikakuta watu wamejaa wanabomoa ile nyumba. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakikutufurahisha kwa kweli. Tuliumia sana yani. Yaani nakosa hata maneno ya kuongea, ni inatia uchungu. Naangalia watoto wanahangaika, vitu vimetupwa nje, eh. Yaani kibaya zaidi, majirani wengine walivyokuwa wanajaribu kuja walikuwa wanawafukuza. Wanasema kwamba ni kitu ambacho kilichotumika kisheria, kwamba wamepewa mamlaka ya kusema kwamba wabomoe. Lakini wamesema wako kiserikali, yani serikali ndio imewaruhusu waje wabomoe hiyo nyumba. Lakini kiukweli kitu kilichotumika ni kibaya mno na ni udhalilishaji. Watoto wachanga wanavutwa. Eh? Yaani kwa kweli tumeumia sana.
Kwa jina naitwa Mama Saidi Rahima Ifumbe, mkazi wa Kinyerezi hapa. Kwa leo asubuhi alfajiri tumepata tukio la kusikia ndugu jirani zetu wanabomolewa. Ile ilikuwa alfajiri tukasikia ukuta unagongwa. Tulivyosikia ukuta unagonga nikakimbia kufungua geti kuangalia jirani zangu vipi lililowakuta, kwa sababu tulikuwa na shoko tangia hizi wiki, tulikuwa tuna wasiwasi na hilo tatizo la kubomolewa. Tulivyotoka huko, nilivyofika hapa nikakuta ndo fungua geti nakuta ndo wanabomolewa, mlango unabomolewa, watoto wanatolewa nje, watu wamezingira, watu wengi pale wamezingira, ndo vitu bado vitu vipo ndani. Yule mwenye nyumba Baba Rima anashughulika kutoa vitu ndani pasipo na msaada wa mtu yoyote, na unafosiwa toa vitu, watu wengine wanafanya toa vitu, wenyewe wanabomoa tu, wanakazana kubomoa. Yenda katu tunaomba jamani, mumwacheni abomoe kwanza, atoe vitu, maana uniform za watoto, watoto wenyewe walikuwa hawajaenda shule, ndio wanajiandaa, vitu vyote vimo ndani, uniform za watoto, vitabu, nini, kila kitu kilikuwa kija, yani walikuwa hawajajiandaa na lolote. Basi ikawa niko vitu vinatolewa vinawekwa nje, vitu vinatolewa vinawekwa nje, au wengine wanabomoa, mara wameshabomoa jiko, wameshabomoa choo, wanaendelea kubomoa ukuta. Basi vitu vikawa vimebomolewa, vimewekwa nje, wakabomoa wakamaliza. Baada ya tukio la kubomoa kumaliza, wakawa wameondoka, lakini ndo wakatuacha kwenye masikitiko, mara la kufanya hatuna. Basi tukawa tunahangaika na vitu, watoto wanahangaika, watoto wanalia, uniform za watoto zingine zimebaki humo kwenye boma, maana vitu vilichukuliwa baadhi vingine vilibaki humo humo kwenye boma.